Habari. Kwa jina naitwa Bwana Adolph Nyagabona Makaya, ni katibu mkuu wa Baraza la Diaspora wa Tanzania Duniani TDC Global. Leo hii nakuja kuwaletea habari njema kufuatia taarifa ya awali ya Mheshimiwa Mwenyekiti wa TDC Global Bi Bupe Amon Kyeru katika mambo muhimu yanayohusu diaspora wa Tanzania duniani. Katika taarifa yake, Mheshimiwa Mwenyekiti Bi Bupe Amon Kyeru aliwajulisha Watanzania na diaspora kwa ujumla kuwa TDC Global imeshawasilisha maombi rasmi ya diaspora wa Tanzania katika kutengeneza sheria ya diaspora au inayojulikana kama hadhi maalum. Katika taarifa hiyo hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti pia aliwajulisha Watanzania kuwa mkutano mkuu na siku ya diaspora wa Tanzania duniani itafanyika mjini Dodoma kuanzia tarehe 23 hadi tarehe 26 Juni 2021. Kutokana na maelekezo yake ya kikazi Bi Bupe Amon Kyeru, mimi naomba nizungumzie swala la mkutano mkuu. Kama alivyoeleza katika taarifa hiyo kuwa mkutano huo utafanyika kuanzia hiyo tarehe 23 mpaka tarehe 26. Katika mkutano huo kuna vitu kadhaa ambavyo vitafanyika. Siku ya kwanza itakuwa ni siku ya camping day tunaiita hivyo, ambapo diaspora wote kwa ujumla tutashughulika na shughuli mbalimbali za maendeleo za kujitolea mjini Dodoma. Siku ya pili nusu yake pia tutakuwa tunamalizia hiyo camping, na nusu ya siku ya pili tutakuwa katika mikutano inayowahusisha diaspora, wawekezaji na viongozi wa serikali mjini Dodoma. Siku ya tatu itakuwa ni siku ya Diaspora Day ambayo itawahusisha diaspora wote wa Tanzania bila kujali kama ni wanachama wa TDC Global au hapana. Na siku ya nne ambayo ndio itakuwa siku ya mwisho itakuwa ni siku ya mkutano mkuu wa TDC Global ambao utahusisha pia uchaguzi wa viongozi wakuu wa TDC Global. Kufuatia taarifa hii, ninawaomba diaspora wote kwa ujumla kuanzia sasa mwanze kutembelea website yetu ya TDC Global ambayo ni www.tdcglobal.org ili muweze kupata taarifa zaidi na information ya jinsi gani ya kushiriki katika mkutano huu muhimu ambao unafanyika kwa mara ya kwanza nchini Tanzania kwa diaspora wote kwenda kukutanika mjini Dodoma. Zaidi ya hapo pia mnaweza mkatutumia taarifa mbalimbali za ushauri au taarifa za mbalimbali za kuhitaji taarifa zaidi kupitia email yetu ya info@tdcglobal.org. Diaspora wenzangu, kwa kipindi hichi cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya, napenda pia nifikishe salamu za mwenyekiti wa TDC Global Bi Bupe Amon Kyeru kwenu za Christmas na za mwaka mpya na kuwatakia mwaka 2021 uwe mwaka wenye neema na baraka kwa diaspora wote, lakini pia kwa Watanzania wenzetu waliopo nchini Tanzania. Taarifa zaidi kuhusiana na mkutano mkuu zitaendelea kutolewa na viongozi wa TDC Global mbalimbali, lakini cha zaidi zaidi ambapo kila utakapokuwa unapata taarifa kupitia mitandao, basi naomba ufahamu kuwa taarifa hiyo pia itakuwa inawekwa katika website yetu www.tdcglobal.org. Sasa kwa wale ambao watakuwa wamepitwa, basi mnaweza mkarudi pale na mkapata taarifa hiyo. Nami binafsi nitumie nafasi hii basi kuwapa salamu zangu za Krismasi na za mwaka mpya na kuwashukuru diaspora wote wa Tanzania kwa niaba ya uongozi wa TDC Global kwa ushirikiano mzuri na mkubwa mliotupatia katika kipindi chote hiki hadi kuweza kufanikisha mambo mengi mazuri ambayo yanatuhusu diaspora wote. Mungu awabariki sana na niwatakie mwaka mpya mwema na Krismasi njema nyinyi na familia zenu. Asante sana. Kwaherini.